Mmemsikia? Amesema kwenye nchi hii kuna genge la watekaji. Mmemsikia, sio? Lakini siku chache tu za nyuma rais, wanaotekwa, wanaopotezwa ni maigizo igizo, ni michezo michezo, ni drama. Alitumia neno drama. Mlimsikia? Sasa watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanateswa, na jeshi la polisi linahusika kwenye kuwatesa watu. Mbwana Kombo yule wa Tanga, kiongozi wetu wa chama, alipotea kwa siku zaidi ya 29. Tunapiga kelele, tunamtaka tujue yuko wapi. Polisi walisema hawajui aliko. Baada ya siku 29 walikiri kwamba wanaye. Kwa siku 29 walikaa naye mafichoni, walikuwa wanamtesa, walikuwa wanamnyanyasa. Kwa nini tusiamini akina Soka, akina Mlai, akina Frengi? Kwa nini tusiamini jeshi la polisi wanao? Kama waliweza kukaa na Mbwana siku 29 mafichoni wakimtesa, wakamuumiza, na ndio sababu za kwa nini mpaka leo hawajamwachia arudi uraiani. Wamemshikilia magereza kwa makosa yenye dhamana, wamefuta dhamana, wanaona ni sawa tu. Jeshi la polisi wamehusika. Kuhusika kwao, ujasiri huo wa kukaa na mtu siku 29, mtoto wa mwanamke fulani na mwanaume fulani, wazazi hawajui yuko wapi, mume wa mke fulani, baba wa watoto fulani, wazazi hawajui, watoto hawajui yuko wapi. Jeshi la polisi walikaa naye. Watatukabili kwa maana wanaweza kutuua vile vile. Ni afadhali tukafie hadharani, ndugu zetu watapata miili yetu, watakwenda kuzika. Kwenye hilo tarehe 23, 21 ndio mwisho, tuwe tumewapata ndugu zetu. Na nyinyi mnaweza msielewe haraka haraka kwamba mbona tunazungumza habari ya kutekwa. Sikiliza ndugu zangu, watu tunaowazungumza hawa ni binadamu wenzetu, ni binadamu wenzetu. Unaweza usihisi vizuri, lakini fikiria yule mama yule aliyebeba miezi 9 watoto wale. Leo huyo mama anakosa kumuona mtoto wake. Baba aliyehangaika na yule kijana miaka yote, leo hawezi kumuona kijana wake. Fikiria wale ndugu wengine wanashindwa kupata nafuu ya kumuona hata ndugu yao. Unaweza usihisi hayo maumivu kwa sababu halijakukuta nyumbani mwako. Kama ule msemo wa Waswahili wanasema, kichaa anachekesha akiwa hatoki kwenu, akitoka kwenu kichaa hachekeshi. Tarehe 23, tarehe 21 tupate majibu. Tarehe 23 hakuna majibu, tutakuwa Dar es Salaam. Na hii iwe ikae vizuri sana. Lakini ndugu zangu, hali ya maisha ya Watanzania wote, hali ya maisha yetu sisi wote, kwa nini tunalazimika tuje tuzungumze namna hii? Hali ya maisha sio nzuri, sio kwangu, sio kwako. Hali ya maisha sio nzuri. Na ujumbe naoweza kuzungumza hapa ni huu. Ya maisha, bidhaa gharama kuwa juu, tukushindwa kuishi. Sasa hivi pamoja na kwamba vijana bado tuna nguvu, tunapambana, tunahangaika, wazazi wetu wanapambana, wanahangaika, lakini ukiwatazama au hata mimi nikijitazama, wala sili kile ninachokipenda, nakula kinachopatikana. Kama siku hiyo imeenda vibaya, imepatikana buku, nakula kiepe cha buku na siku inaenda. Ukweli sikuwa napenda nile chips au sikuwa napenda nile mchicha, lakini kwa sababu ndicho kilichopatikana kwa siku hiyo na sina namna, sina chaguo, na ndiyo maisha yetu. Na ukiniona hapo unaweza ukadhani ni kazee fulani hivi kameshasogea sogea umri. Mimi ni kadogo mno, sasa hivi na miaka 29. Lakini ukinitazama hivi kwa sababu ya shida na shuruba za maisha, unaweza ukadhani na miaka 37. Hali ya maisha ni mbaya sana kwenye nchi yetu, kwenye jamii zetu. Hata hapa watu wa Kyela, watu hapa Nkuyu, huduma za afya ni changamoto. Leo wakati nakuja nikakutana na kastori kwenye gari ya kina mama wanaongea, na mimi nikawa nawasikiliza. Na bahati nzuri nilikuwa nimevaa nguo yenye nembo ya chama.
Wakawa wanaongea, nikajua tu hawa wananiambia, ila hawajataka tu nijue kwamba wananiambia. Anamuuliza mama mmoja, anamuuliza mama mwenzie, wamebeba tutoto tudogo, anasema wewe huyo mwanao ulimnunua shilingi ngapi? Ya, sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Mama anamuuliza mama mwenzie, anauliza kwamba huyo mtoto wewe ulimnunua shilingi ngapi? Ananiambia nilijifungua kwa njia ya operation, nililipa 150,000 kwa ajili ya operation. Mwanangu wakati nimejifungua alipata matatizo kidogo, alikunywa yale maji machafu, akatakiwa akasafishwe na akapelekwa sehemu wanaita sehemu ya joto, kule nimelipa 200,000. Akasema baada ya pale yale mahuduma zingine za pale nimelipa karibia 50,000. Jumla akasema mimi mwanangu nimemnunua kwa 480,000. Yaani akina mama leo ukipata ujauzito badala ya kuwa ni neema imegeuka kuwa ni kaambiwa ili ufanyiwe upasuaji unahitaji kuwa na sio chini ya 1,400,000. Akasema sasa mimi sina, na uzee huu naitoa wapi hiyo 1,400,000? Akapata ushauri kwa kijana mwingine, kwa jirani kwamba twende Ikonda kule angalau gharama ziko chini. Akaenda kule, michango ikapitishwa, akafanyiwa upasuaji kwa 500,000 kwenye hospitali za umma ambazo zinahudumia kutokana na kodi zenu wananchi. Badala huduma ziwe kwa bei rahisi ili angalau kila mtu aweze kumudu, gharama ziko juu. Ukienda Ikonda hospitali ya mtu binafsi gharama ziko chini. Ndio mnaweza mkaelewa serikali ya CCM haina mpango na afya zenu, inafanya biashara na uhai wenu.